Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
You don't die if you lose a football game. Huh? So that's the first thing. Important game because we can write history. So for that, it's an exciting game for the club, for the team, and for the players. And the preparation was good because we came back from Algeria. We took rest. We had a recovering session, and I think, and I'm even sure that we will be ready for tomorrow.
Then a question?
Coach, tell us your preparation.
Twende kazi. Au dada namwaminia. Tupe swali.
The two only players who are not available is Shomari Kapombe, you know, it's a long time now, and Juuko Murshid. All the other players are available.
Jonas have two yellow card. Jonas, sorry.
Yes, Jonas is suspended. That's another problem. But about injuries, only two. So Kapombe and Juuko and Jonas because of two yellow cards. All the others are available for tomorrow.
So you are going to change the game plan because you need that three players.
I have two or three more choices, so it's a good thing. So we worked yesterday. We will still work this evening, and tomorrow, yes, we will start with first 11 who will try to create history. But as I said, the guys who will be on the bench will be very important as well, because maybe they will finish the job. So 18 players will be concerned. Unfortunately, 3 or 4 of them will be out of the group because we can only have 18 players. But everyone is focused on that, and everyone is aware of the exciting game we will play.
So what do fans and the Tanzanian also expecting from you tomorrow?
You know, I just show something to John right now. In the football database regarding all the details of the club, in Africa, Vita is number 5. Simba is number 294. 294. So did you see the gap between these clubs? So we don't have any pressure. Our target was the group stage. Group stage, we reach it. Vita is the former finalist of the Confederation Cup. And Vita, every year, they need to reach all the final or semi-final. So pressure is on Vita. Pressure is on Vita. But we have the chance now to, I repeat, to write history. Simba history, Tanzanian history. So even with two big defeats, 5-0 outside, we will play tomorrow, and we know that if we win the game, we are in quarterfinal. That's wonderful. But we don't have any pressure. We will play our game. And I know that the fans will be with us. They will make their job. We will make our job.
Yes, coach, can you clarify your word? You said that in your statement. You said if you lose tomorrow, you will not die. What do you mean?
I see everywhere do or die game, do or die game. I hope that if something happens tomorrow, on Sunday we will be alive, huh?
Yeah.
I hope so. So I say it's not a do or die game. I repeat, you don't die when you lose a football game. It's football. But we also know that we can make millions of people happy tomorrow. Not only Simba fans, also Tanzanian fans and also East African fans. So players are aware of that. It's a great opportunity for us, for the players to have this kind of chance. We play one of the best team in Africa. We know at home We are a good team because we won all our game. So I think that Vita maybe is a little bit afraid regarding that. We know that away we don't have the same team, I will say, but at home we have beaten Al Ahly, with the best club in Africa. Now we play Vita, and you know it's a final. It's a final. Even if it's the sixth game of the group, it's a final. The team who win tomorrow will play quarterfinal. For Vita to play quarterfinal would be normal thing because they are used to. For Simba, it's something wonderful. So players, and John will tell you, are aware of that. And we want to write history, yeah. It's okay? John, come.
Kwanza kabisa naweza nikamshukuru Mungu kwa kuwa na hali nzuri mimi binafsi pamoja na wachezaji wenzangu. Tukiwa tumefanya mazoezi ya siku mbili toka turudi kutoka Algeria, tukiwa katika morali nzuri na tukiwa katika imani kwa kesho tutaenda kupambana kwa ajili ya timu yetu na tunaweza tukaandika historia nyingine kwa klabu pamoja na nchi yetu kwa ujumla. Kikubwa timu iko katika morali nzuri. Tunaheshimu Vita, ni timu kubwa kwa Afrika, ni timu yenye uzoefu mkubwa katika mashindano haya. Tukiangalia pia ni timu iliyopata matokeo mazuri pia katika kundi letu, lakini na imani kuwa sisi ni Simba na tunacheza katika ardhi ya nyumbani na tunataka matokeo. Kwa hiyo naamini kabisa kwa nguvu ya mashabiki wetu na sisi wachezaji tukiweza kupambana kwa pamoja, wakiwa kama mchezaji wa 12 nje ya uwanja, watatupa nguvu ili sisi tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwa kesho tukiamka vizuri, Mungu atatusaidia, tutaweza kufanya vizuri kwa mchezo wetu wa kesho.
Kapteni, tunasikia kocha anasema kwamba mnacheza na timu ambayo Afrika kwa ubora nafasi ya 5, lakini ni mko kwenye nafasi ya 100 na kitu hivi. Ukiwa kama kapteni, wewe unajisikiaje kesho kuandika historia mpya mbele ya umati wa watu ambao zaidi ya 60,000 katika uwanja wa nyumbani?
Kwanza nirudie tena kusema kuwa tunaheshimu Vita, ni timu kubwa na timu nzuri, kila mtu kaona ubora wao toka mashindano ya msimu huu yalivyoanza, kuwa tunaheshimu, tunajua ni timu nzuri, lakini nachoamini mimi tunacheza nyumbani, tuko nyuma ya watu tunawakilisha ndani ya uwanja na watakuja mbele yetu ili waweze kutupa support. Kwa hiyo naamini kwa nguvu zao na jitihada zetu sisi kama wachezaji, kesho naamini Mungu atatujali na tutaweza kupata pointi tatu muhimu na tutaweza kusonga mbele katika hatua hii.
Labda Captain, kuto kucheza kwa Jonas Mkude katika nafasi ya katikati mbadala wa Mkude kwa.
Hiyo ni swala la kocha, lakini ninachoamini kuwa tuna timu, tuna kila position ina wachezaji zaidi ya wawili. Kwa hiyo naamini kwa yoyote atapata nafasi kwa mchezo wa kesho ataweza kutuwakilisha vema, ataweza kuitendea haki nafasi na ataweza kuonyesha umuhimu wake wa kuwa katika klabu. Kwa hiyo sina shaka na hilo. Jonas ni mchezaji mzuri, ameweza kutuwakilisha vizuri katika michezo iliyopita, lakini naamini kesho atapata nafasi katika position ya kuwa anacheza yeye, ataitendea haki na ataisaidia timu tuweze kupata mafanikio.
Umekwisha?
Tumemaliza.